Karibu kwa Born B Live, kuongelea about my life and about my musical career and also my upcoming EP, which is going to be my first EP that I'm going to enroll out this coming next week. I'm so glad, I'm so happy, I'm so happy to introduce my first EP since I started my musical career the year 2012. Finally, I'm going to release it out this year. So this is a very beautiful show up yenye mumenionyesha all social media houses which are around. God bless you so much for coming. So I'm going to talk about my musical journey that I started the year 2012 up to now 2022. I am a second born, I mean, kwa familia ya Manwa. Alafu nimezaliwa hapa Kisii, mkaaji wa Kisii, lakini msanii wa international. I call myself international artist because I'm an international artist. I schooled in a very humble school at Daraja Mbili Primary School, whereby I also proceeded to high school, where I went also to the humble high school, Daraja Mbili Mixed High School, where I did my Form 4 in the year 2012. Immediately I started my musical journey from there. I recorded my first song under Niho Music, Dr. B, whereby I can say I received a massive reception from the fans, from Royal Media Houses, from my fans, my family, and I was received very well in terms of airplay, in terms of getting street music all playing all over in the streets. So I'm so glad because my first song that I did nilifanya na kikundi ambapo hiyo time nilikuwa najiita CMBJ. CMBJ ilikuwa inamaanisha Christian Master Benja. Yaani hiyo ni baadaye ya mimi kuanza kutafuta nitatumia jina gani ili nikaweza kutokea katika muziki. Baadaye mafans wakakuja wakanipatia jina kama Born B. Born B inamaanisha born blessed. So I was born blessed because since I started my musical journey, sijawahi pata hard time in the musical journey because immediately I did my first song, I received a massive reception kwa radio na ikacheza. So baadaye nikakuja nikafanya song yangu ya pili ambapo ilikuwa imenipatia ndio iliyonipatia sasa light kabisa katika mziki ambayo inajulikana kama Songerera. Songerera ilifanyika 2014 ambapo ilinifanya nikaweza kuepuka kama msanii chipukizi wa kwanza mjini Kisii, kama first rising artist of the year, nikachukua award ambapo inajulikana kama Gaso Awards ambapo ilifanyika hapa mjini Kisii. Alafu 2016 nikaipuka tena kama msanii the male artist of the year Kisii County, ikanipatia award ingine hapa Kisii County. Alafu 2017 nikaweza kuipuka tena kama msanii bora hapa East Africa kutoka Kenya pale Tanzania, nikapata award ingine pale Tanzania kama first rising artist of the year from Kenya. Vilevile nikaweza kukuwa nominated katika Pwani Awards ambapo ili chance kwamba nimekuwa mmoja wa waimbaji kati ya waimbaji waliokuwa East Africa. Pamoja nami palikuwa na Joel Lwaga kutoka Tanzania, kulikuwa na Godwill Babette from Kenya, kulikuwa na nani tena, kulikuwa na Good Luck, alafu vile vile kutoka Kenya tulikuwa na Will Paul pamoja na mimi. Ili chance kwamba nilikuwa mmoja wao kuepuka kutoka Kisii. Ili hali sikuweza kuchukua hicho kikombe, but nilifanikiwa kuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa bora kuchaguliwa kuwania hicho kikombe ambacho kilikuwa pale Mombasa. Baadaye ikifika 2018 nikaendelea na mziki kidogo. Maisha ya mziki ukuanga tricky. Kuna wakati nafikia yanakuwa mazuri, kuna wakati nafikia vile vile maisha yaendi sambamba pamoja na mziki, kwa sababu one way or the other inamaanisha kwamba financial status and also The way unajua ukigrow mziki kuna mahali penye nafikia unafaa kuenda standards, na kama hauko vizuri katika upande wa financial ilinikalia vigumu, manake baada ya mimi kutoka shule siwezi sema nilikuwa na kazi, nilikuwa napiga hustle sana kupata pesa ya kufanya huu mziki, na baadaye sasa kushoot video nilikuwa ninapanda. Ilikuwa mimi ndio wa kwanza hapa Kisii kufanya the best videos in Kisii County, especially in upande wa kiwanja cha mziki wa Injili. Na ninashukuru sana kwa director ambaye alinifanyia wa kwanza, anajulikana kama Sami Samora wa Ndizi TV. Ndio wa kwanza aliyefanya video yangu ya kwanza kabisa inajulikana kama Songerera. Na vile vile nika grow pole pole na kuenda levels moja hadi nyingine. Baadaye nikakuja ndio baada ya mimi kufanya mziki na nika grow pole pole, ilifika wakati sasa ulikaa mgumu kwa sababu ya kifedha, pesa ikakuwa ni shida mimi kupata pesa ya kuendelea kushoot. Manake unaweza record na 10,000 alafu video inahitaji 50,000 ili ukaweza kufanya nini, ukaweza kuendelea. So nikakuja nikashika break, nikarudi chini kidogo tena, nikaenda kujitafuta tena ili nikaweze kujikimu. Familia ninayo familia ya yenye inanitegemea, familia yetu, yani that is I mean my family, my mother, my siblings and also my father. So ilibidi nijitoe kidogo niende kushughulikia upande wa familia, nikatafute kibarua ili nikaweze kulisha familia. Ndio nikatoka kidogo nikaenda break ya muziki. Vile vile baada ya mimi kwenda break ya muziki ilinifanya nikaweza kufanya nini tena? Nikaenda kusoma muziki ambayo watu wanahitaji. Manake muziki kila siku muziki una grow. Unaweza kufanya muziki leo tofauti ili kesho tena unapata muziki umebadilika, tena kesho yako umebadilika. Nikasema ni kidogo acha niende niingie katika darasa la muziki, nikaweza kujua ni nini mafans wanahitaji ama labda ni nini watu wanahitaji pale nje, content ya muziki. So nikaenda break kidogo tena ya miaka 2 ambapo nilienda kusoma muziki ili nikaweza kujua ni nini mafans naweza wapa.
Questions time.
So nawashukuru sana all media personnel kwa kukuja na mumeonyesha juhudi sana ili tukaweze kusaidiana. Na wakati huu nimeongelelea kuhusu muziki tangu nilipoanza. Kwa hivyo ninataka kupatiana nafasi hii, maanake hii siku ni yenu. Ndio sababu nikapanga huu mkutano tukaweza kuwa pamoja na one on one pamoja na nyinyi tukaweza kuzungumzia muziki. Kwa hivyo ninafungua kiwanja hiki ili tukaweza kupata maswali kutoka kwenu na nitawajibu kulingana na venye mtauliza. Nashukuru sana. Asante. So niko na kutoka kwa Seito TV, karibu sana.
Yes, thank you. First of all, congratulations my brother.
Thank you.
Kwa hiyo umbali umefika, kwa sababu si rahisi.
Thank you.
My question goes, ulisema uliacha muziki kidogo kwa sababu ya familia.
Yes.
Nataka kwanza nijue kuna familia mbili kwa maisha.
Yes.
Umesema ni familia ya baba yako na mama yako na watoto wenu.
Yes.
Utaenda kujibu hapo, wewe uko na familia hiyo nimeweka kando. Number 2, music is a career ulisema, nimeona ukisema ni career.
Yes.
Na wakati ulianza familia ilikuwa sawa.
Yes.
Mbona sasa ikafika hapo ukawacha familia, ukaacha muziki kwa sababu ya familia? Ni kitu gani ilifanya ukawacha muziki kwa sababu ya career?
Asante.
Thank you.
Thank you from Seito TV, Sungura.
Yes.
Yes, thank you. So ameniuliza swali kuhusu mbona nikianza mziki kulikuwa na familia na kidogo mbona tena nikasimama kwa sababu ya familia.
Yes.
Ninaweza jibu kwamba mziki unahitaji more resources. And familia pia, kama tegemezi ya familia pia unahitaji kujikimu na kuikimu familia. Kwa hivyo ilinigharimu sana, maana nili take more concentration kwa mziki, nikakuja nikasahau familia kidogo. Lakini hili pia kwa sababu kila kipato nilichokuwa nakipata nilikigawa mara mbili, kwa upande wa kifamilia na upande wa mziki. Lakini upande wa mziki ulikuwa unahitaji zaidi kuliko familia. So nikasema ni kidogo acha nijijenge kwa upande wa familia, alafu at least mama apate kitu, nitoke nifanye hustle, kwa sababu si kuwa na kazi ya kufanya. Ni kazi ilikuwa ni mziki, na mziki lazima ungoje ndio upate. Ilibidi nitoke kidogo nitafute riziki ili nikaweza kulisha familia.
Thank you.
As far as si vibaya kuuliza kwa sababu hiyo swali bado nataka unijibu vizuri. Inamaanisha familia yenu kwa maisha maybe wako chini, we ndio tegemeo.
Unajua kwa kila familia kuna yule Okay.
Kidogo namaliza. Because as my concern, as I know you, your father is a pastor.
Yes.
Ni mtu anafanya kazi.
Yes.
And your mother is a business woman. Mwenye anafanya kazi.
Yes.
Are you getting me right? The time you were doing music, as I know you, still walikuwa in the industry ya kufanya kazi, ule akona kazi, mama yako akona kazi. So I want you to be specific and very clear to us.
Yes.
And you don't ungesema ni familia yako yenye maybe umeoa na watoto yenye unaenda kujibu, tunge accept.
Yes.
But about your father and your mother and your siblings, because the parents are the people who takes the responsibility.
Yes.
Na wakati ulikuwa kwa industry ya music bado ukigenerate mpaka ukaget these awards, wazazi walikuwa. So ndio nataka kutupea jibu ni kitu gani ilifanya uka drop music yenye wazazi walikuwa maybe. I want to be clear to us.
Good, thank you. Umesema kuhusu my father is a preacher.
Yes.
My father is a real preacher. There's a difference between those Chinkondi preachers and the real preachers. And Chinkondi preachers, they just preach because they want money. And my father really works to preach because he wants to spread gospel. And kuna ile venye mnaweza sema kanisa tunahitaji. Unajua msanii anaweza enda kanisani aperform aambiwe Mungu akubariki. Na ukiambiwa Mungu akubariki hujapata hiyo pesa. Kwa hivyo inahitaji pia yeye akipreach pale, si eti anapatanga ile sadaka, manake kuna kamati ya kanisa inashughulikia upande wa pili, unaona? Kwa hivyo kipato as much as anapata akikuwa kinatoshelesha familia, akikuwa kinatosha. Kwa hivyo kwangu ilikuwa ni mimi nilikuwa kio kwa familia, kile kadogo ninapata kalikuwa ni kanatoshanisha kwa familia. Kitambo mchungaji aende kanisani Jumapili, Monday to Friday, utakula nini?
Thank you.
Asante.
Okay, my name is Senator Dennis from Kisii Hot TV. I have a question.
Yes.
Who inspired you to join this industry?
Music is a passion. My father, number one, used to sing. My father used to sing. Wale watu wa gitaa kitambo, so talanta iko kwa familia. Lakini haku manage kuingia studioni. Alikuwa ni yule wa kuimba tu, anafurahisha pale kanisani, pale kwenye matanga, pale kwenye harusi. Kwa hivyo talanta imetokana na upande wa damu. Babangu ni msanii. Mpaka wakati nilikuja kuingia kwa muziki ndio nikakuja kumweka kwa studio. Kwa hivyo my father is my first inspiration. Aliniinspire sana kuimba. Alafu kitu cha pili ni kitu ambacho kimetoka ndani pia, kwa sababu kwa gospel music huanga tunasema kuna calling, kuna kuitwa na kuna kujiita. So kwa hivyo mimi niliitwa kwa muziki, maana naifanya kama huduma. Kuna wale wa kujiita, maana wanafika mahali wanapata ile kitu ambacho walikuwa wanatarajia wapate hawajapata. Kwa hivyo mimi nipate nisipate, bado niko kwa muziki, which means it's a calling. And also gospel music, you can't do gospel songs kwa sababu unataka fame. As much as fame comes, but first taking the gospel to the world. So it is a calling. Music is part of preachings. So I'm called as a preacher through music.
Ushawahi dream kutoka kwa side ya gospel music uingie labda kwa love songs maybe?
Upande wa gospel to love songs, you know, there's a difference between gospel and secular. I don't know swali lako liko vipi kwa sababu
Yeah, namaanisha tu secular sasa. Ushawahi dream sasa kusema kwamba hapa nimekaa sana gospel, nafaa sasa nitoke niingie secular sasa?
Sijawahi kuwa na ndoto kama hiyo. Manake number one, mimi ni mtu ambaye umesikia swali limetoka Sito TV linasema wewe ni mtoto wa mchungaji. Nimelelewa katika upande wa kiungu, so nimegrow nikiwa nimeokoka, nimefika level ya kuimba nikiwa nimeokoka. Kwa hivyo sijafikiria kama kuna kitu ambacho kinaweza nifanya ili nikaweze kuingia secular.
Thank you. Kidogo tu on that connection ya hiyo swali nataka tu jibu at once.
Yes.
Recently the latest song yenye ulitoa ukiimba na gitaa, naona unaimbia, is a love song.
Yes.
And you are saying you have never dreamt of kutoka gospel kukuja secular.
Secular, yes.
So nataka kueleza hiyo song ilikuwa gospel ama secular?
Asante, asante Seito TV. Napenda sana maswali.
Thank you.
My question also ninaweza warudishia question kwenu. Who is God?
God is love.
God is love, yes?
God is love.
God is love.
Yeah.
What is the greatest commandment?
Love.
It's love, yes?
Yeah.
So, is love bad?
No.
Love is not bad, okay? So, there's one thing you should know about secular and good music. What do I mean that when I say about that? Secular speaks more about sexual parts of the body. Msanii unasikia anaimba upande fulani wa mwanamke, upande fulani wa mwanamke, mnanielewa? Kidogo kutwerk kidogo, unaelewa? Ina bring up what comes to your sense when someone anaimba kitu fulani kuhusu mwili? Si ni sex? And what if mtu akiimba about mapenzi, harusi, ambaye inakufanya unasikia mtu anakuambia wewe ni ua langu, unapendeza, ninapenda vile unavyo smile. Hujaenda kusema kuhusu maumbile fulani ya kimwili, unaelewa? Hiyo ndio sasa inasababisha wimbo inakuwa tofauti kidogo. Kuna type ya mziki ilikuja inaitwa gengetone. Ukisikiza sana inaongea kuhusu mambo ya inatoa mwanamke nguo akiwa amevaa. Kwa hivyo ukiangalia mwanamke ametolewa nguo, kitu inakuja kwa akili yako ni mapenzi. Unaona? So it is so much risky kuimba hiyo kitu. Hiyo ndio that secular. Now to the love songs. Love, and in short, if there's a gospel artist who is listening to me, I encourage them to sing love. Because why am I saying that? Love, I mean love, not secular. Why am I saying that? Because what if one of us is doing a wedding? Tunaenda kuchukua wimbo wa nani tuweke kanisani ili ikaweza kuimba?
So no, hatutachukua.
Is there someone?
That is the reason why. So tumeelewa.
Yes.
To make the story cut short. As long as sasa umetueleza ni hivyo, kwa sababu even Willy Paul, if you can as an example, hivyo ndio alitoroka pole pole akaenda huko. So kama ni wewe utatoroka ni sawa.
No, I can't do that.
Bonbe, good question.
Yes.
Oh, mimi naitwa Wiza, Kiss FM, hapa ni Master Plan, hapa ni Midnight Entertainment.
Wiza.
Swali kuu, kuna award ilikuwa hapa Kisii Stadium by the year 2017 ama?
Yes.
Ulikuwa msanii pale, kuna ngoma mfanya pamoja na Mcubamba na Psalmist Magi, kama siko wrong.
Yes.
Ukiingia stage ukiperform, uliimba peke yako, but kwa event kulikuwa na Mcubamba, kulikuwa na Magi. Mbona hawakukuja mperform na wao? Swali from the archives.
Wow, thank you from Kisii. You said Kiss FM?
Yes.
Kiss FM and Master Plan.
Kiss FM, Esege Musae.
Esege Musae. Good. What can I say about that one?
Lazima ongea about that one. Yeah.
So thank you.
Yeah.
We performed with Maggie the Psalmist.
Mcubamba alikuwa around. But hakuingia stage.
And yes, Mcubamba was around.
Na ulimuita sana. Ulimuita sana Mcubamba, ndugu yangu kuja. Hakukuja kabisa na alikuwa. Kuliendaje?
Kuna unajua everyone has his personality. It depends on how he wanted to brand himself. Maybe he didn't want to brand himself like artist who can perform with others.
Let me cut you short.
Yes.
What's the meaning of doing a collab?
A collabo is when you come up and a combination, but yes.
The same combination. Mbona msiingie stage nyote pamoja na mfanye kazi moja?
Kila mtu alikuwa na sababu zake za kutokuja. So
So mkifanya collab kila mtu alikuwa na sababu zake.
alikuwa na sababu yake ya kutokuja kwenye stage. Yes.
Hiyo inamaanisha kuwa mko na beef na Mcubamba, ukweli urongo?
Sitaki kusema niko na beef. Lakini kila mtu ana sababu zake za kuto.
Sababu gani? Sasa mtu anakusikiza, mtu anakuangalia, anataka kujua sababu ni gani kuu ilifanya. Tumefanya kazi na Sungura, tumeenda event ku present kazi.
Yes. Yes. Yes.
Lazima tuingie na Sungura tuseme hii kazi ndio tumefanya na iko hivi na hivi.
Namna
Siwezi ingia peke yangu. Na Sungura amekaa, namuita Sungura kuja tufanye kazi pamoja, na kataa. Hiyo inamaanisha nini?
ameelewa. Jibu baba.
Sasa wacha nijibu. Wiza, that's a good question.
Yes.
But again, everyone has his own self-esteem and self-control and his own principles. And sometimes when we did that collabo, it was not, it was, we didn't do an agreement of us going to Also perform together.
All right.
But it was by his will to come and perform with me. Uzuri ulikuwa kwenye ukumbi huo.
Nilikuwa.
Na wakati ulikuwa hapo ulisikia nikimuita. Siakuja, ana sababu zake.
Yes. Question number 2.
Yes.
Umekuwa ukifanya kazi sana na Dr. B.
Yes.
But after the gig ilienda huko chini ku go through, from there ukurudingi kwa Dr. B. Rumors ikatrend by that time, kulikuwa na celebrity platform ikisema kuwa kuna vile Mcubamba ametoa Born B kwa Dr. B na kazi yako next haikuwa kwa Dr. B. Kuliendaje?
Unajua mziki ni biashara.
Mziki ni biashara.
Na wakati mziki ni biashara, kuna kitu moja unafaa ujue. Kuna soko unaweza enda ununue nguo, upate hiyo nguo haija kutosha, itakusababisha uende ununue nguo kwa soko nyingine.
Acha nikucut short.
Asante.
Sasa kwa albamu yako, nani amefanya ngoma mingi?
Yes. Daktari B.
Why Dr. B? Hiyo time mbona hiyo soko ikakuwa mbaya?
Haikuwa mbaya. Najaribu kukuambia kwamba kuna wakati unajaribu kutest. Ukiwa umesema uko Kiss FM.
Yes.
Ukiwa Kiss FM, uitwe Citizen Radio. Will you stop going there?
I can stop.
Why?
Because kama kwenye uko comfortable inabidi umesonga juu ukiwa kwa Dr. B maybe uko comfortable ikabidi umesonga.
Nilikuwa nimeenda upande wa pili ili nikaweza kumsikiza yule producer mwingine wa pili.
Sinimalize swali ya mwisho.
Yes.
Kwa album kuna maproducer umefanya nao ni wangapi?
Nimefanya na Daktari B, nimefanya na producer Gusto, nimefanya na Trukana. Vile vile ngoma ya Dr. B, Labomi. Also nimefanya na Labomi.
Iko.
Alafu kwa ngoma ya enye nimefanya na Labomi imefanywa mixing pamoja na maproducer kadhaa, manake nilipatiana ikasikizwa pamoja na Director Vinto na vile vile ikasikizwa na producer Dr. B.
Nimalizie. Sasa ungekuwa na uwezo wa kufungua Born B Studios.
Yes.
Inataka producer mmoja tu na kuna mtu anaisponsor mkubwa sana.
Yes.
Ungechukua producer mgani? Born B Studios kuna maproducer watano kwa album.
Yes.
Unataka uchukue mmoja, ungechukua mgani?
Nitakuwa producer.
By the way, ngoja kidogo msione vibaya.
Yeah, nitakuwa producer.
In the same huyu. I remember ilikuwa, I don't remember the year, but ilikuwa Rap Premier. Dr. B, kama kuna msanii ambaye alikuwa anajua what's quality before quality, watu wagundue quality hapa Kisii, ni Born B.
Asante.
Kama unajua mtu mwenye anaitwa Farike, do you know that you ulikuwa ahead of Farike hata kabla Farike hajajua muziki?
Yes. Yaani nashukuru kwa sababu mafans mlishajua mapema.
Thank you. Ni sawa, wakakuja mpaka the premiere. Wakati ulikuwa unatoa song yako ambayo ilitembea sana, moto sana na ikatembea.
Yes. Yes.
And I remember Dr. Bimbi alikuwa ametengenezea ngoma, si ni kweli?
Yes.
Swali, kwa ngoma zako zenye zina trend, nani amekuwa producer?
Yes.
Nani ameproduce kitu kali? Kwa wote, yani mpaka wenye umeingia recent. Ni nani amechapa nini kali kwa producer ni nani?
Good quality music.
Music ni nani?
You have talked about Dr. B. You have talked about Gusto and also Labomi.
Nani nimeuliza leo? Yes.
Asicomplicate swali.
Wacha kucomplicate swali.
What I want to say about that,
The best music and the best producer of the music
Music ni
yes.
ni nani?
nani?
Simple question.
Now let me tell you the truth. The music I've done and the music I'm going to release right now, nimekoma, nimefanya vocally vizuri, nimefanya wanasema song yani imeenda shule. Ina maana kwamba muziki ambao nimefanya sasa hivi ni muziki ambao sasa ndio mzuri zaidi, kwa sababu nimegrow kimziki. Ile ya kwanza nilikuwa ndio ninaanza. So producer ambaye nimefanya na yeye sasa hivi is the best.
Thank you. Yes. Swali kutoka hapo.
Naitwa Reels, straight out Getembe TV, Link Up Show na pia Kisii Vibes. Niko na swali.
Thank you.
Ukianza ulisema labda umeenda breaks mbili.
Yes.
Break ya kwanza kifamilia.
Yes.
Break ya pili kujijua.
Yes.
Ni hakikisho gani unapea mafans wako, oh, labda girlfriend hata kwa break kwenda break?
Oh my goodness.
Question.
Na akiendelea kujibu hiyo hajatuambia juu ya familia kama yake.
Tulia kwanza.
Ninaona Seito TV kuna maswali. Asante sana Getembe TV. Thank you for coming by the way from the Link Up Show. Swali umejibu.
Heartbreaks zipo. Na heartbreak ikiwepo, tumeumizwa mpaka tumezoea. Manake tuliacha kupenda kwa moyo tukapenda kwa akili. Na sitawahi umizwa tena. Manake sasa ninapenda na akili, si moyo. Kwa hivyo ninamaanisha kwamba hizo breaks zenye nimeenda za muziki ndio zimetosha. Hizi zingine ni kulana.
Born Bize, umesema Mungu ni nani? Mungu ni nini ama?
God's love.
God is love.
Yes.
Na sasa umesema umeacha kupenda kwa moyo, unapenda na akili.
Yes.
Ndiyo. Sasa mapenzi inakuwa wapi? Sasa kwa kiwewe, mtu akatokea mahali akakuuliza mapenzi, mtu akikupenda, utajuaje amekupenda?
Yes. Yes.
Atakuweka akilini ama rohoni?
Mapenzi ya Mungu na mapenzi ya mwanadamu. Mapenzi ya Mungu kwanza hujajiintroduce, umetoka TV gani?
Mi ni Mark Africana.
Oh wow, Mark Africana TV.
Yeah.
So Mark, thank you. Number one, hata kupenda Mungu nampenda na akili. Mbona ninasema napenda Mungu na akili? Kwa sababu number one, pastors wamekuja ambao wanahubiri na kupanda mbegu. Usipokuwa na akili timamu utatolewa pesa mfukoni kwa sababu ya wachungaji wanahubiri na akili, na akili, wewe unaenda na moyo, watakuibia. So inahitaji wewe ukuwe na makini sana kwa akili ndio upende Mungu na akili. Kitambo umlete kwa moyo, utakuwa umeshajua yule mchungaji anakuhubiria na kuhubiria nini. Haja kuuzia maji, haja kuuzia handkerchief na vile vile na mchanga na chumvi. Kwa hivyo Mungu ninampenda na akili. Vile vile Mungu ndio moyo. Lakini kupenda kwa mwanadamu unapenda na akili ili ukaweze kusurvive. I thank you.
Niko na swali, naitwa Cyprian from Cyprian TV.
Yes.
Tumekuwa tukiona kwa mtandao mara mingi watu wakisema kwamba wasanii wa Kisii hawasapoti wasanii wengine. Labda uko na lipi la kusema hapo? Na swali la pili, wewe mwenyewe kuna wasanii ambao wamekusupport?
Asante. Cyprian TV.
Yeah.
Thank you for coming. Kisii kuna wale wako na roho safi. Sitaki kuwataja, wanajulikana, wamesaidia wawili watatu. Nikijianzia mimi nimesupport wengi, including wenye wametengeneza jina kubwa hapa nje. Walio na majina ambayo ni makubwa zaidi, nilianza na wao nikawaleta kwa mziki, ina maana kwamba ni mmoja wao wa kusupport. Lakini kuna tofauti ya mtu ako na kinyongo na mtu akutakie na mtu ambaye anakutakia. So mtu mwenye kinyongo hatataka uendelee. So kwa hivyo wasanii ambao wametokea sasa hivi wengi wanataka kwenda peke yao. Na kwa sababu wanataka kwenda peke yao, ndio maana unapata msanii sasa hivi anatokea, kesho hayupo kwenye game. Maana hii safari huwezi tembea peke yako. Unafaa utembee na mtu. Kwa hivyo Kisii artist at large, so far 90% they don't support. Even if you go uombe collab, hawako tayari kukusupport. Utasikia mtu akikwepa. Kuna one of the artists nilienda kuwitness video shoot, la baadaye akaitwa kuje kuapia kwa shoot. Aliboycott hiyo shoot na akaenda. Inaonyesha nini? Alikuwa na kiburi na baadaye hakuwa na moyo wa kusupport. Na tangu alikataa hiyo collab yenye alikuwa amefanya msanii aliisha kimziki. Ilibidi niende kutafutana na yeye tena. Lakini nikienda kumtafuta nimrejesha, alikuwa ameshaingia secular. Ikanikalia vigumu kusupport kwa upande wa mimi siti, okay, nitasupport mziki mzuri. Lakini siwezi support mziki ambao unaongelelea mambo na upande wa pili.
Aya, sasa ukiongea hivyo kuna swali lingine nimekumbuka. Kuna upcoming artist ambao nimeona of late wakicomplain sana. Kuna wasanii ambao ni wakubwa wakubwa, mmekuwa mkiwaomba pesa ili kufanya collabo, ama sometimes mnawaomba pesa angalau muweze kuinua YouTube channels zao. Je, labda wewe pengine umesikia madai kama hayo?
Hayajanifikia kwenye meza langu, labda na management, labda iko kwa management, lakini kitu naweza sema ni msanii ambaye anaomba upcoming pesa ili ukaweza kumsupport, na Bible inatuambia kwamba God alitupatia free, tupatiane free, then you're not doing the right thing. Support that young person, might be the light to your generation. That is what I can say. Just follow the example of supporting.
My name is Purity from Ondoro TV.
Yes, Purity. Yes.
I'll be short and brief.
Okay.
We are expecting to know this from you. Born B, are you different from the Born B we used to know before you took the break?
The Born B you see here.
In a matter that, sorry, in a matter that you took a break because of some financial instabilities, how are we not sure that you have come to music again because you want to finance your family?
Yes.
Now that you're a gospel artist, you know, wewe ni kioo cha jamii, right? And we expect you to not to say that you went on a break because of some instability on commercial things such like.
Yes, yes. Yes.
Sasa tunataka kujua Born B wa sahi ni umekuja kufanya mziki juu ya pesa so that you can stabilize your family, or you're still doing the music as a gospel artist? Another one, you'll answer that. Ama anza hiyo kwanza alafu ndio nikuulize.
Thank you. You say from Ondoro TV.
Yes.
Yeah.
Thank you for your name, please.
Purity Memo.
Purity.
Yeah.
From Ondoro TV. Thank you for coming.
Yeah, thank you.
You've asked me if I've come to the industry back again because I want money.
Are you different or you're still the same Born B we used to know?
The Born you see here, the only thing I've changed is the title of the name. It was first time Born B. Right now it is King Born B. But the person you see here is the same person you used to see the other time. He has not changed. I have not changed my book. My book is all still on the writing.
Yeah.
Ile ile.
So kidogo tu. So meaning kulingana vile amekuuliza, you will do the same.
Sorry, the same how?
So meaning that you will do the same, you will disappear again.
No.
Yeah, you know, according the way you are the same Born B, don't
I mean, the
The same Born B.
Yeah.
That is why you have to clarify.
Okay, let me clarify that.
Yeah.
Clarify.
The Born B that was a star, who is still a star, will remain a star the way he used to be a star.
Yes.
I have not said that I'm going to disappear.
No.
But the Born B who used to help, to support, and the Born B used to put Kisii music or gospel music on the chart is the person who is here, who used to be, and who will be.
On the same account, I want you to clarify on the same account. If today you have come to music, if you went bankrupt, sorry, let me say if you went short of resources again, so you'll go back, you will go silent again, or you'll mute from the industry.
I'm not going to be. I'm not going to be.
What if we just, I'm just, what if?
Or what if?
Yeah.
It is not going to be what if. The king is back. And when the king is back, it means he is back. And when he is back, he's ready to take control of the city.
From Ondoro TV still, we like to know, you're launching your EP, your first EP today.
Yes.
What do your fans expect from this first EP?
My first EP, which I'm going to launch date 18th on my YouTube channel.
Yeah.
Expect growth. Expect good music. Expect content that will live today, tomorrow, and for the next generation. Why am I saying that? We used to do music that it will play today, tomorrow it's no more. But right now, the music I'm doing, it is a music which is going to stay forever. Like you used to, the way you listen to rumba, it is there. The way you listen to reggae, it is there. You know, love music and R&Bs. The music that I'm promising you, the date 18 that I'm going to release, it is such kind of a music that is going to be there today, tomorrow, and forever.
Swali la mwisho.
Yes. Where?
Uko hapa ama Yes, Sarah basi.
Yo. Yes.
I'm Sarah Spanish.
Yes, Sarah Spanish.
I have a question. Umesema uko na management, right?
Yes.
Tukiangalia huko nje kuna wasanii wengine wako na management that lakini wao complain the management wanawatumia, like they're not giving them what one expect, right?
Yes.
You as Born B, management imekusaidia kiaje? Na what do you expect from the management?
Number one, thank you, Sarah Stanish, Sarah Stanish TV. Yes, thank you. Number one, you are here because of the good work done by Him Africa Management. That's why you are here, all of you. Which means they are really working tirelessly to make sure that the king is on the lean. You know, they are working very hard to make sure that The music that we are giving you today will stick from today and forever. So I don't think that kuna kitu ambacho kitanisababisha kwamba ninaweza kuwa na complaints about the management. The management that I am in right now nimewajua for 9 good years. Nimeona kazi wanafanya, nimeona vitu wanafanya, and now kufikia hii level, hata time nilienda break, tulienda kukaa pamoja na wao, tukasaidiana na wao. This time niko na one guy mwenye ni voice coach, songwriter and the same. Niko na marketing field wenye wana work on the marketing. Kuna wale wana work on the studio content wakati ninaenda kurecord who are supposed to be there. When I'm recording they're there. They work on terms of finance and extra. I cannot complain because what they are doing, it's a great job, and I don't think that tuta divorce na wao hivi soon. Yes.
I'm DJ Ansan from Getembe TV and also Sarasanish. So kuna venye umesema you are doing a gospel music, si ndio?
Yes.
Ukifanyia hii music, do you want to be fame or to be great?
Definitely I want to be.
Number one. Number two, are you in a gospel industry or a gospel ministry?
Yes. Thank you. Wow. This is DJ Atsan from Getembe TV. But they is really supporting talents. Thank you very much for coming. Number one, you have asked about do I want to be famous or great?
Yeah.
Greatness lives. Fame comes after you have become great. When you are great, fame comes. So fame comes number two. Because after being great, you will be famous. Like Jesus was great, that's why he became famous. So fame goes hand on hand on hand with greatness. But the one thing that you should know, you look for greatness, then fame will follow. And number two, you have asked about, am I in the gospel industry or in the gospel ministry? Gospel industry fades. Gospel industry, everyone is there. Even the secular artists are in the gospel industry. That's why you can hear some gospel secular artists doing a gospel song. That is industry. But in the gospel ministry, can your song heal? By the way, my first song, the second song I did, Songerera, I remember it played somewhere. Niliona kiwete akitembea akisimama kudance in an open place. Kiwete akidance. It happened in the Kisii Stadium. That time kulikuwa na mchungaji gani alikuja. Time Rose Muhando alikuwa amealikwa Kisii and I performed. Niliona kiwete akibeba fimbo hivi akidance. You see, now gospel ministry ina heal. Gospel ministry inakupatia hope. Secular ministry, gospel artist atakupatia, atakwambia venye amepiga luku ni Mungu amemsaidia. Gospel artist wanaimba past. Like anaweza kukuimbia kwamba nilikuwa ninalewa, siku hizi silewi. Nilikuwa ninaiba, siku hizi siibi. That's a gospel artist. But a gospel minister goes deeper in the word and gives life, because word is life.
Bon B.
Hello, I'm Laban from Mondoro TV.
Yes.
I have some three questions.
Yes.
First question is, in your album, how many collabos do you have? Another question is, leo umedress vizuri.
Oh my, thank you.
Tunaona luku ni safi.
Asante.
Hizi luku unadressiwa wapi hizi luku zote? And also we expect kwa ngoma pia luku ni the same. Utatuambia. The third question, your best song in the album? Yeah.
Wow. One you said?
Collabos.
Collabos. Thank you from Ondoro TV.
Yeah.
Collabo, tarehe 18. I promise you, it will shock you. So please, I cannot reveal the baby who is not born. So tarehe 18, go to my YouTube channel. You will be shocked with the person I did collabo with. In short, not even shocked, you will be blessed with the guy I did collabo with. Thank you. And another question?
Luku.
Dress code. I dress myself. I dress myself with my management. So management decides what I wear.
So yeah, look safi ni Bon B ambapo ni ndani na management.
Kuna swali.
You had another question? Yes.
Amemaliza. Wiza namalizia kutoka Kisii FM Isege Yomo Sai.
Luiza.
Yes, from Kiss FM.
Najua hapo nikiuliza tu utasema always Bon B ndiye number 1, Prince Max ndiye number 2.
Yes.
Yule msanii wa tatu unaheshimu Kisii sana kwa industry ya gospel ministry ni nani?
In Kisii.
Yes. Siulize ni Kenya, Africa, ni Kisii. Bon B number 1, najua Prince Max ni number 2.
Yeah.
Prince Max kwanza atakuwa hapo tu. Watatu ni nani mkali? Na lazima kuwe.
The best artist in Kisii, gospel artist, apart from Bon B, and
Yes.
I think that question,
We have artists wanaimba, kuna wasanii wanaimba sana. Hizi vitu tukiwa kwa gospel ministry tuongeange ukweli.
okay. Yes.
Ni nani?
Msanii mkali, kila mtu.
Yeah.
Kidogo tu.
Yes.
Hello, ama Paul.
Thank you from City TV.
Yeah, unajua nimenyamaza sana kidogo. Bon B, hapa tuko interview my friend, tupe majibu.
Yes.
Hiyo ni kitu ya kwanza nimekuambia. Kama hiyo hujajibu na umeepa. Haya, wacha na hiyo.
Yes.
Jibu yenye nakuuliza. Umesema in the whole world by the way, kila mtu hutafuta do.
Yes.
Hata kama ni yule pastor mnaona anahubiri huko anataka maji ya kunywa.
Yes.
Unaona ile maji inatoka kwa sisi wenye tunaenda huko, si ni ukweli?
Yes.
So I think vile hii kazi iko in most music yenye tunafanya saa hii, mostly si kama kitambo watu walikuwa wanauza CD ama nini. Most people wengi hutegemea maybe platforms ama YouTube, si ni ukweli?
Yes.
Now nikukuuliza tu.
Say yes.
I know you are in YouTube. Does your YouTube account, cause bado ndio unaweka music yako kulingana vile wewe unaangalia, cause ndio inalipa watu, ndio wana shoot mangoma.
Yes.
Is it capable ya kufinancially kukaa stable? Because kuchapa ngoma lazima uiekelee YouTube watu tuangalie ndio ulipwe. Iko able kukusustain kwa sababu you cannot bring ngoma ingine kama hii yenye umeweka ijakulipa ndio upate do ya kuleta. Sawa sawa, kwa sababu tunajua anyway, jibu hiyo kwanza.
You have asked if, thank you, Sungura from Cito TV.
Yes.
You have asked about if YouTube is paying me.
Yes.
I don't depend on YouTube. YouTube is just a family, it is a society where everyone lives. And when everyone lives in the society, there are those, you start from humble background, it reaches a place that you can build a mansion it. So we are on the process of growing the YouTube. So I don't depend on YouTube to pay me, but I'm there to give YouTube the content so that my followers and my fans can receive the best content. So I have some things I do for the living. Nimekuambia nilienda break. So when I went for a break, it means that I went to look for a daily bread. But music is just a passion in me.
Thank you. Nataka tumalize kidogo tu. So that's why nimekuuliza hivyo sababu moja.
Yes.
So umetuambia YouTube, you don't depend on YouTube.
Yes.
Period.
Yes.
So meaning that to concur with swali yenye huyo Ododo ilikuuliza, hautaenda kupotea. My worry is that as I ask my question, will I get 5 years coming, will I get nani Bon B in the same industry? That's my worry. I get the point. Why? You are my brother.
Yes.
And I've been asking you many questions. Leo nimepata platform my brother.
Yes.
Nataka tu tuambie hapo ukweli na watu wanasikia. Kuimba unaimba.
Yes.
Eh? Umesema familia bado inakutegemea.
Yes.
So tunajua leo vile umekuja umesema kuanzia leo maybe umeistabilize, wamejisimamia, so umeingia kwa industry. Ni ukweli?
Yes. Yes.
Thank you.
So Bonbize,
Not industry, by the way, in the ministry.
Bonbize, Mark Africana tena.
Maka, yes.
Ulichukua break ya kwanza kwenda kutafuta mihela ukaangalia familia.
Yes.
Break ya pili ukasema kwamba ulikuwa unaenda kustudy muziki.
Yes.
Umesoma nini na ni nini ungependa waimbaji wa gospel huku Kisii waweze kuangalia wakati wanapoandika nyimbo, wanaposhoot, wanapo record, ili at least wafike kiwango chako, ndio the ministry huku Kisii iendelee kugrow?
Your question yako iko kwa advice gani naweza patia wasanii wa Kisii?
Umesoma nini ya kwanza?
Okay. Nimesoma, okay, thank you very much, Mark. Kitu ambacho nimesoma na mziki, mziki unaenda na season. But the music I've decided now to do, it is a music that will be today and forever. Unajua nikisema music of today and forever, I mean nimefanya mziki ambao kidogo kuna zile pande za kitambo na pande za ndani za kisasa. Kwa hivyo mziki ambao ninafanya sasa hii uko now and forever. So I don't think nimelearn kupeana content na mziki mzuri kama gospel artist, learn from the Bible. The Bible is our dictionary where we can get good music from. Si ile yenye unasikia kwa barabara, ile yenye unasikia kutoka kwa Biblia ndio inakuguide. Yeah.
It's okay.
Born B, umesema you're not doing music kukulipa.
Before we
Umesema kitu kama hiyo.
No, I said I don't depend on music alone.
You don't depend on music, but when you do your music, una expect, what do you expect as Born B?
Yes. First, thank you, Sir Stanish, for the question. One, heal inamaanisha ikufikie, ikufeed. I want to feed your brain with good things and good content. Number two, niwaambie mimi kama msanii wa gospel how the Bible says. The Bible says that wherever that you plant, that's where you eat from. So I mean this, as much as I do gospel music, also this gospel music, it's where we get the daily bread from. And when I get the daily bread from that, I will just get money also to go to record. It means wakati nina record mziki ninaweza kukuuzia, simaanishi kwamba nimefanya biashara, but ni biashara pia kwa sababu ninahitaji kuvaa, ninahitaji kukula, pia na familia nafaa kuishi. Yes. Yes.
I'm Manya Simba from Manya Simba Channel.
Mumanya Simba Channel.
Yes, niko na swali.
Yes.
Ya kwanza, who is your role model? Ya pili, umesema uko na familia. Hapo ndio sijaweza kuelewa. Umeoa ama uko kwa mahusiano? Ya tatu, the next 2 years coming. Unajiona ukiwa wapi?
Thank you. Nianze na
Nataka uanzie ya familia.
Ya familia
familia.
Yes, na uweka tu wazi.
Born B, shit. This, inakaa private sana.
Umeepa wewe.
Usiye, weka tu wazi.
Okay.
Uko kwa mahusiano bado?
Born B is not dating.
Okay.
Born B is not dating. And not that I'm not dating because I don't know how to get a person to. But the first I got a question from Hot TV ikisema, si Hot, tulipata kutoka Getembe TV ikisema utaweza kupata demo kwa break. So tuliheartbreakiwa. Tukasema acha tulishe sasa mziki. Alafu ile wakati wa Mungu ukifika basi tutafurahia. So inamaanisha mtajua tena nitawaita hivi umati siku ya keki. Lakini meantime sahi I'm marrying music.
Okay, who is your role model?
My father is my role model.
Alafu ya tatu nikimalizia, saa hii unajua kuna hawa wasanii wakubwa wakubwa. Ushaipigiwa pengine na upcoming simu? Nasikia mkipigiwa simu hamchukuangi. Yaani mnawalenga tu.
Yes.
Wewe ushaipigiwa na upcoming simu pengine ukachukua, pengine anahitaji usaidizi wako ama pengine hata collab?
Hata sasa hivi nikikwambia hapa kwa simu yangu kuna upcoming alinipigia simu na nimechukua. Hata nikionyesha mnaweza iona. I don't ignore. I don't ignore calls. Yes.
Ehe, Reels hapa hivi. Swali niko nayo moja tu. Kumekuwa na debate imekuwa ikiendelea pale social media about story na language barrier.
Yes. Yes.
Tuna affect muziki wa labda Kenya iendi international ni juu tunaimba Kiswahili na hiyo market tupate hiyo market huko nje inakuwa ni ngumu kuvibe wazungu kuvibe na hiyo Kiswahili.
Yes.
Labda hii language barrier ndio ina affect hii muziki wa Kisii. Tumekwama tu huku wanasema hatujapita kijeuri. Ina affect na hapa hivi, yani hatuendi huko nje.
Asante, DJ Reels from Getembe TV. Now, I one time I asked one of our famous artists in Kisii, nikamwambia ukifika Kilgoris na ushuke gari utembee kwa miguu, alafu upatane na watu wa Kilgoris wakukimbilia waseme wameona msanii fulani, then wewe ni star.
Lakini ukifika pale ushuke na mtu asikutambue, basi go work on your content. Why do I say about that? Watu wanaogopa kupatiana content ambayo itaweza fika East Africa. I don't know why. Kwa sababu the field that we are in ndio tunaitwa wasanii, tunaitwa kio cha jamii. Ukishamaliza kukua kio cha Kisii, si ujaribu kuwa kio cha East Africa. Kio cha East Africa watakusikiza kwa Kikisii, watakusikiza pia kwa Kizungu na Kiswahili, ambapo nina encourage sana wasanii wenye wanafanya mziki, tufanye mziki ambao unaenda viral mziki. Okay, sijasema kwamba ukifanya mziki wa Kisii huwezi enda viral. Unaweza enda viral sana ambako ufike States. But utakuwa unafikia watu wa Kisii States ama watu wa Kisii Narok ama watu wa Kisii Kisumu. So ninajaribu kusema kwamba andika mziki ambao sasa unaweza fikia kila mtu wa tunasema tribal, yani fikie Mkale, Mkikuyu, Mkisii, Mluya. Hiyo ndio kitu ambacho tunaweza kufanya sasa hivi. Sababu ambayo inatufanya tunabaki nyuma sana ni kwa sababu ya concentrating on our local content. Let us focus on the levels of going East Africa and all over the world. Yeah.
Okay, now Born B, what do we expect from your album? Umefanya nyimbo ngapi? Alafu umefanya collab na watu kama wasanii wa gani kutoka Kisii, maybe apart from Kisii? Kuna wasanii wa nje, pengine ningependa utueleze kidogo pia tunapoanzia hapo.
Okay, what expect good content from my new album which is coming up called The Return of the King, ambayo itakuwa ni one of the blessing album. Ukisikiza hata utafurahia sana. So it's a good content and pure gospel music. Alafu kitu ya pili umesema
Wasanii umefanya nao collab.
wasanii wenye nimefanya na wao collab, nimeisema, nitaisema pale kwa YouTube tarehe 18, don't miss. But kuna wasanii wa ndani na kuna wasanii wa nje. Kuna wasanii wa Kisii na vile vile kuna wasanii kutoka nje mpaka nje ya Kenya sasa.
Na iko na ngoma ngapi?
Album iko pale na ngoma, management na maana nimefanya mziki karibu 200. Nimefanya mziki 200 but management imeamua kutoa kidogo tu kuonyesha, maana kutoka sasa mpaka 2030 ni mziki baada ya mziki. So album iko na mziki kadhaa.
Na pengine ningependa kujua kwa hiyo albamu yako, maybe kuna msanii ambaye ulikuwa in your dreams, like nikifanya collab na huyu msanii nitakuwa najisikia vizuri. Pengine.
Funny enough, the collab I did with the music, kuna wasanii wenye hamjasikia kwa sababu mimi nilipenda content yao. Mtakuja kuwajua baadaye hiyo siku ya album. Hakuna mwenye, okay, mimi na respect wote, maana hata ukinipatia except mmoja ambaye ni comedian, siwezi fanya naye kwa sababu yeye ni comedian. Unaona?
Nani huyo?
Huyo msanii ambaye anafanya muziki ambaye ni comedian, si afanye muziki, usimweke kwa category ya muziki, ni comedian tafadhali.
Tuelezee ni nani huyo? Acha kuficha.
Msanii ambaye ni kutoka Kisii, comedian. Kwa hivyo msanii wa Kisii ambaye anafanya comedian kwa muziki.
Embarambamba.
Kwa hivyo huyo ndio peke yake naweza sema, lakini wengine wote wanafanya vyema.
Ndio, tukimalizia neno lako la mwisho labda kwa mashabiki wako, mafans wako, naweza waambia nini sasa? Kisha baadaye mnataka kukupata sasa na kusikiza kwa mara ya kwanza, atakupata wapi?
Thank you. From Hot TV. Kitu ambacho naweza sema, umesema what are expectations?
Neno la mwisho kwa mafans sasa.
The last word naweza sema ni Born B will be here today, tomorrow and forever. Born B will never boycott gospel. Born B is ready to support the young talents zenye zinakuja kwa field. I'm ready to support as much as you have a talent. I'm ready to support. So Born B is back and is ready to work with anyone who is doing good content.
Swali langu la mwisho labda naweza uliza kwenye hiyo albamu yako Born B, labda tuna expect mabanger ama tuna expect kitu kama live music like now? Sasa wasanii wa gospel sasa hichi naona international wanafanya live music, so I don't know what about you, utaendelea kutupatia nyimbo za vijana vijana za kurukaruka ama utatupatia nyimbo ambazo ni worship, kitu inaweza pigwa live ma churches, something like that? I don't know album yako iko vipi?
Bado na umesema unaitwa nani?
Jina langu nimelibana kidogo.
Asante. Nimesema tarehe 18 pale kwenye my YouTube channel. If you want to know what I've prepared for you, please make sure you Subscribe to my YouTube channel, King Born B. I promise you I'm going to give you the very best. You will enjoy.